Na wote ambao mliona bango kuhusiana na UZA mkasema ni potelea mbali, mimi Jumatatu asubuhi mimi lazima niwepo pale. Yaani ratiba zangu nyingine zote nazicancel, mmetisha sana. Kwa hiyo mjipigie makofi. Kwa sababu wataalamu wa mambo wanasema fursa inaanza kwa kuichungulia pia. Na hata kama hujui ni kitu gani, lakini kama umeona bango linasema kuna fursa, ukienda pale haujapoteza time. Au sio bana? Kwa hiyo mmetisha sana kuja. Na mimi nimefurahi sana kuwa sehemu ya hii, na hawa ndugu zangu wakati wanaifanyia process huu mpango mpya wa UZA, program ya UZA, nilikuwa naona jinsi ambavyo wanaifanyia, niliona jinsi ambavyo wameweka efforts, nguvu kubwa, akili na muda kwenye kuitengeneza, na nikasema naomba tafadhali siku ya kuja kuitambulisha kwa Tanzania, naomba niwe sehemu ya kuitambulisha, kwa sababu nimekuwa shuhuda wa kuona process jinsi ambavyo mmeitengeneza na kuianzia. So na mimi nataka kuwa sehemu ya kuwahadithia Watanzania uzuri na mapinduzi ya hii product mpya inaitwa UZA. Umeona bana. Na kwa ufupi kidogo niko na mwenzangu Fred Bundala, atapata nafasi pia kwa sababu microphone ni moja moja, tunaishi nazo hivyo hivyo. Naomba nisome kwa ufupi kidogo kuhusiana na UZA. UZA ni nini na kwa sababu gani tuko hapa leo? Ni biashara mpya. UZA ni program ya ujasiriamali wa mauzo. Ni tupigie mstari. UZA ni program ya ujasiriamali wa mauzo ambayo inakufanya uwe bosi wako mwenyewe na utengeneze hela kupitia mazoezi mbalimbali ya mauzo. Sasa sisi kizazi chetu sisi inabidi tumshukuru sana Mwenyezi Mungu sababu ni kizazi ambacho teknolojia imetukuta. Watu wanaendesha taxi za mtandao, inabidi awe na simu yake na gari yake anaendesha. Lakini hii UZA mapinduzi yake ni makubwa zaidi kwa sababu hauhitaji kuwa na gari, hahitaji vitu vingi zaidi uwe navyo wewe. Inachohitaji wewe ni uwe na skills na utayari wa kufanya huo mpango. Na katika kuwaondoa hofu kabisa, mpaka umeona nimekuwa front, nimekubali kushirikiana na hao ndugu zangu na nimewaomba kwamba naomba nishiriki kwenye huu uzinduzi kwa sababu nimejua product yenyewe na umuhimu wake. Ujue basi nimejidhihirishia na nimejihakikishia kwamba hiki kitu sio janja janja. Umeona bana? Maana taona hapo bana watu wako wengi sana ambao wanapiga janja janja. Unaweza kujikuta umelizwa na mtu mwingine anaweza kwambia, mtu mwingine angekuwa anachukua ujiko sasa hivi application kama hii anakuambia basi toa kwanza shilingi 10,000 ndio uwe mwanachama. Lakini hapa kwenye UZA hawahitaji hata senti yako moja, sio shilingi, hata kiwango cha senti hawahitaji. Kwa hiyo hakuna kutoa pesa eti ndio wewe ufanye kitu. So kwa ufupi ni hivyo, na tunajua jinsi ambavyo ajira imekuwa ni mzigo mzito kwenye nchi nyingi duniani, na tuna namba ya watu wengi ambao wanamaliza vyuoni na unakuta hawana ajira, lakini wana skills, wana uwezo na wana utayari na wana nguvu na wako tayari kutumia muda wao kufanya mambo mtaani, lakini wanapata wapi hiyo nafasi? Sasa teknolojia imeturahisishia, na washukuru sana ndugu zetu wa Inalipa, wametuletea product ya UZA ambayo tutapata maelezo zaidi jinsi ambavyo inafanya kazi na mapinduzi yake jinsi ilivyo. Nimpatie Fred Bundala atiririke kidogo.
Habari za asubuhi jamani. Nikisema u mnamaliza za u za u za. Safi. So mimi ni mwandishi wa habari, mtangazaji, mmiliki wa chombo cha habari kinaitwa Simulizi NaSauti ya SNS. Nimefurahi kuwa hapa pamoja nanyi. Walioanzisha Inalipa, mimi ni familia yangu ya muda mrefu sana. Afiz nimefahamiana naye muda mrefu sana kipindi hicho ofisi Mikocheni miaka 2012. So nimeona ukuaji wao na mpaka leo naona Inalipa. Nilitembelea ofisi za Inalipa weekend, nilishangaa sana. Kukutana na Bill mnyama kabisa nyuma ya ujenzi wa application zote hizi. Hongereni sana jamani. Na nimefurahi kwamba Inalipa haitaki kula, hawataki kula wao wenyewe, wanatushirikisha pia Sisi vijana wajasiriamali wa baadaye na wengine tayari tupo katika gurudumu hili. Nimeshajiunga by the way, na nimejiunga faster tu nikawa approved. Piga picha yangu pale, nimeweka kitambulisho changu cha NIDA, nasubiri kuanza kuingiza pesa. Beth amesema inalipa kweli kweli. Sasa so kuna mtu mmoja alitakiwa aje hapa lakini hajafika kutokana na ratiba yake bila shaka kuwa tight. Jumanne Mtambalike aliwahi kuandika kitu ningependa nikisome hapa. Alisema, ilikuwa ni kwenye Spark Sahara kwenye moja ya conference zake, akasema, "I assure you there is a kid in Tandale or Maji Matitu in this situation." Aliweka picha ya kijana yuko chumbani, alafu kwenye meza yake pale kuna kamera, kuna laptop, alafu kaweka miguu juu ya meza kwamba there is a kid in Tandale in this situation, katika ukaaji huo right now, and he's making more money than a public sector employee through technology. So hii kauli nilipoisikia nilijiona mimi kabisa, kwa sababu nimeji ajiri kupitia teknolojia, nafanyia kazi nyumbani, chumbani, na kiasi ambacho nakiingiza kwa mwezi kutokana na teknolojia nisingeweza kukipata kirahisi kwa kuajiriwa au wapi. Kwa hiyo najiona kwamba ama naona kwamba tunaweza kutengeneza vijana wengine wazuri na watakaoingiza pesa kupitia UZA, kwa sababu unakuwa bosi we mwenyewe, au sio? Kwa maana ya kwamba jitihada zako ndizo ambazo zitakufanya uingize pesa zaidi. Kwa hiyo kupitia leo najua tutajifunza zaidi, lakini so far nimekushaona ukitaka ku refer mtu ajiunge, kuna kamisheni yako ya 500, kaambiwa kuunganisha wauzaji wa maduka wakaingia humu, kuna pesa nzuri sana. Of course Betha na wengine watatufundisha zaidi leo hapa, lakini kile ambacho Millard amekisema ni kuwahakikishieni kwamba hii kitu ni legit, inalipa, ni kitu ambacho kimeanzishwa na watu wanaojielewa, Watanzania wenzetu tuko nao hapa hapa, wengine bila shaka wamesoma nao, au sio? Kwa hiyo mpo sehemu sahihi, kama ambavyo Ayo amesema, kama mkituona sisi tuko mbele ya hii kitu, manake hii sio Kalynda, hii sio Saktech hii, au sio? This is legit and we are about to make a lot of money, au sio? So I think kwa ratiba inavyosema, mimi niseme asanteni. Nadhani Betha ni muda wako, sijui kuja kutueleza ama ni Hafidh na Bill kutueleza sasa hii inafanya vipi, au sio? Ama Ayo una cha kuongeza?
Betha. Bana, sema unajua, kabla sijamleta Betha kwa ufupi tu, unajua kikawaida kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviweka ndani yetu sisi, na inawezekana ikachukua muda kuvijua au inawezekana tushavijua tayari na unajua una uwezo wa kitu fulani. Kuna watu ambao anaweza akawa ni engineer, amesoma mambo ya engineering, lakini anaweza akawa ni mzuri sana kwenye mdomo hapa. Yani anaweza akaleta raba, akanunua raba Karume pale, akaja akawauzia chuo au akauzia mtaani, akaiongeza bei, lakini anavyokupiga mdomo kwanza, anavyokupigia simu toka kwa Karume, bana, na ndaba moja hatari. Yani kuna watu ambao wamezaliwa ni wazuri kwenye kuongea. So hii UZA ni product ambayo haitahitaji sana uwe na skills nyingi au uwe na kisomo kikubwa, yani kama una madegree sio una manini, ni ujanja wako wewe mwenyewe, kwa sababu kitu pia ni uhakika, ni namna ambavyo wewe una sell product. Kwa hiyo Betha, nikukaribishe utupe maujanja. Karibu sana.
Tunakitoa. So leo tuna uzinduzi rasmi wa application yetu ya UZA hapa. So UZA ni nini? UZA ni application ya inayomwezesha mjasiriamali kuweza kuuza vitu mbalimbali kutokana na aina ya mazoezi ambayo yatatolewa ama challenges, ili kuweza kupata pesa zaidi na zaidi kila siku inavyokuwa inaenda. So application ya UZA inagusa wigo mbalimbali wa aina watu mbalimbali. So kwa sasa hivi kumekuwa na uhaba wa ajira kwa watu wengi. So ili kupata hela sio lazima tu uweze kufanya kazi kwa kuajiriwa.
Ama uweze kuteseka kuzunguka sehemu nyingi sana ili kupata pesa. Au pia wewe unaweza ukawa una kazi fulani lakini unahitaji pia kuongeza kipato chako ili kuendelea kusogea mbele na mbele na mbele kuweza kufanikiwa kwa aina moja au nyingine. UZA ipo kwa ajili yako na kwa nafasi hiyo sasa. Kwa hiyo mtu wa aina yoyote, mlengo wa aina yoyote ambaye kama nilivyosema una ajira, huna, lakini unahitaji kupata hizi hela kila siku, UZA ipo kwa ajili yako. Inamwezesha mtu yoyote ambaye amefikia umri wa miaka 18 na zaidi na ana kitambulisho cha NIDA kuweza kuuza kwa watu mbalimbali ili kuweza kunufaikika na upatikanaji wa hela katika application hii. Kinachofanyikaga zaidi sana ni utaingia kwenye application yetu kwa kujisajili, utapata verifications mbalimbali ili uweze kuqualify kutumia hii application. Lakini zaidi ya hapo yote, ukishaingia kwenye app utaweza kukubali mazoezi ambayo yametolewa ama challenges. Hizi sasa ni vitu ambavyo ni more exciting katika application yetu ili kuleta interaction mbalimbali na watu wa aina mbalimbali ili kuweza kutumia hii app. Sasa utapokea challenges ambazo zimewekwa, whether itakopo ni amount ya hela ama hela taslimu ambazo zilisema unahitaji kuuza vitu worth 200,000 ili uweze kupata aina fulani ya zawadi kutokana na UZA, ama kukusanya au kuregister outlets mbalimbali, customers mbalimbali au wateja ili uweze kupata kiwango fulani cha hela. Baada ya kupokea mazoezi haya ama challenge hizi, utaweza kuingia kwenye stage inayofuata ambayo sasa ni kuuza ama ku create outlet. Kwa hiyo kila uzo ambalo utakuwa unalifanya kuna amount ya hela ambayo utakuwa unaipata. Kila outlet ambayo utakuwa una create kuna amount ya hela ambayo utakuwa unaipata kwenye application. Lakini zaidi ya yote kuna hela ambazo utakuwa unaweza kuzitoa hapa na hapa kulingana na watu ambao unawa invite katika application yetu. Ukiweza kumtumia link ya hii app rafiki au nani, atakuwa na uwezo wa kuidownload application. Akidownload application, wewe kuna hela taslim utapewa. Na swali nyingi ambalo limeweza kuulizwa hapo kwenye presentation zetu ni je, nikiweza kupata 500 au 1000 au 10,000 na uwezo wa kuitoa hii hela? Jibu ni kwamba ndio. Sisi hatulimit mtu aweze kufikia kiwango fulani cha hela ili aweze kutoa ile hela. Anaweza kutoa ile hela katika stage yoyote, ili mradi tu kuna 500 yake, kuna 200 yake, kuna 1000 yake, atakuwa na uwezo wa ku withdraw kwenye mitandao ya simu ambayo inajulikana na pia yeye kuweza kutoa, na hamna makato kutoka kwenye app ya UZA kuingia kwenye hizi mobile money applications. Kwa hiyo hiyo ni kuu sana, lakini zaidi kuna segment ambayo iko very interactive inaitwa leaderboard. Hii leaderboard inakuwezesha watu mbalimbali ambao wote ni watumiaji wa UZA kuwa katika hiyo sehemu wakiwa na majina waliopenda kuyaweka, kama Prince James ama ni nani amependa kutumia hilo jina, au Mtakuja Shop anapenda kutumia hilo jina, pale wote watakuwepo. Lakini sasa kila uzo unalofanya, kila outlet unayo create itakuwezesha wewe kupata more points. So kila siku utakavyokuwa kwenye point au ukiwa unapata point zaidi na ukawa juu kwenye leaderboard, inakuwezesha wewe sasa hapo kuweza kupata prizes ama vitu mbalimbali, zawadi mbalimbali ambazo tutakuwa tunazitoa katika hicho kipindi. So kwa mfano kama kwa mwezi huu hapa tumeweza kusema kwamba kila mtu ambaye au mtu ambaye atakapo on top of the leaderboard ataweza kupata a smartwatch. Kwa hiyo ile smartwatch kila mtu anaipigania ili aweze kufanya. Kwa hiyo wewe leo ukauza, leo uka create outlet ama ukafanya activities zote za kwenye app, ikakuwezesha wewe kupanda juu pale kwenye leaderboard na ukawa on top of other people. Inamaanisha wewe mpaka mwisho wa mwezi wewe utakuwa umeweza kuipata ile smartwatch, whether ulimaliza challenges zilizotolewa ama hukumaliza. Kwa hiyo vitu kama hivyo na vitu vingine zaidi ndio ambavyo tunaviofa kama UZA. Kwa wewe uliye nyumbani, wewe unayefanya kazi lakini bado unahitaji zaidi. Juzi tu Mama Samia ametoka kusema kwamba vijana tunakosa ajira kwa kuweza kusubiria ajira muda mrefu. Lakini wewe kama mwenzangu, kwa nini uweze kusubiria mpaka sijui uajiriwe sehemu gani ndio uweze kunufaikika na hizi? Kwa hiyo amka sasa, pakua application hii, ipo Play Store na App Store. Tumia, earn more money just by relaxing au zunguka kwa watu mbalimbali, na sisi UZA tutaendelea kukujali, kukuthamini, maana hapa kitu kikubwa ni kwamba wewe sio mwajiriwa wetu, yani wewe hatujakuajiri, Wewe ni bosi wako mwenyewe, wewe unajifanyia kazi mwenyewe, unajimonita mwenyewe. Hatukupi limitations za kwamba amka asubuhi mpaka saa 12 huo umefanya hichi. So at any time wewe utaweza kusema unafanya sales saa 2, saa 3, saa 4, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa. Hatukumonitor, hatukufanyi nini. Ndio maana tunasema you be your own boss with UZA app. Asante.
Tulikuwa tunasema kwa wale wa upande wa mikoani, mmejipangaje sasa kuwafikia wale wa mikoani?
So kwa sasa hivi app yetu ipo Dar es Salaam peke yake, haijafika huko kote. Lakini kama wewe una uwezo wa kumregister mtumiaji ambaye yupo mbali na Dar es Salaam, ina uwezekano wa kuchukua oda yake kumwekea kwenye app. Sisi tutaitoa hapa mpaka kwenye kituo chake cha usafiri, alafu gharama za kutoka pale kwenye usafiri mpaka kumfikia pale ni kitu ambacho sasa tutaweza kuangalia kinamfikiaje kwa urahisi. Maana kwa hapa Dar es Salaam gharama za usafiri ni bure kabisa mpaka mteja alipo. Sijui tuko sawa?